Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa idadi ya watu wanaopona virusi vya korona imeongezeka humu nchini huku wagonjwa 854 zaidi wakipona, wengi wao wakiwa wamejitenga nyumbani. Katika takwimu za hivi punde kutoka Wizara ya Afya, Kenya imepokea vifaa 18,000 vya kupima virusi vya korona pamoja na shehena ya vifaa vya kinga. Hayo yalijiri huku watu 961 wakiambukizwa ugonjwa wa COVID-19 katika muda wa saa 24 zilizopita.
Ni habari njema kwa taifa hili huku idadi ya watu wanaopona virusi vya korona ikiongezeka, wagonjwa 854 wakipona, ambapo 686 kati yao walikuwa wakipokea matibabu nyumbani na 168 walikuwa hospitalini. Kufikia sasa watu 56,461 wamepona kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, wagonjwa 10 zaidi wameaga dunia, kiwango cha maambukizi kikifika asilimia 12.35. Takwimu za hivi punde kutoka Wizara ya Afya zimedokeza kuwa watu 961 zaidi wameambukizwa virusi vya korona baada ya watu 7,780 kupimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa vipya 203 vya maambukizi ikifuatwa na Nakuru kwa visa 118, Kilifi 83, Kirinyaga 71, Kericho 57, Uasin Gishu 52, huku Mombasa na Embu zikinakili visa 41 kila moja. Wagonjwa 1240 wamelazwa hospitalini ambapo 71 wako hali mahututi. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.